Jina la Kamani limetajwa pakubwa kila wakati ambapo swala la kashfa ya Anglo Leasing linapojadiliwa, na leo mbio za sakafuni zimeonekana kufika ukingoni pale Deepak Kamani, nduguye Rashmi Kamani na baba yao Chamanlal Kamani walipofikishwa katika jumba la Integrity kwa maandalizi ya kufikishwa kwao mahakamani kujibu mashtaka ya kuchovya mabilioni ya pesa kutoka kwa buyu la walipa ushuru wa Kenya. Watatu hao wanaodaiwa kuwa wahusika wakuu wa sakata ya Anglo Leasing walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Nairobi Hannah Ndung'u na kushtakiwa kuwa walijipatia kwa ulaghai zaidi ya shilingi bilioni 11 kati ya mwezi Julai mwaka 2003 na mwezi Juni mwaka 2004. Ni mara ya kwanza watatu hao kushtakiwa kuhusiana na kashfa ya Anglo Leasing baada ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kudai kuwa sasa ilikuwa na ushahidi wa kutosha zaidi ya miaka 10 baada ya uporaji wa mabilioni ya pesa kupitia utoaji wa zabuni kwa kampuni gushi.
What was those? What is so grand, my lord, about this Anglo Leasing scandal, my lady? But my lady, I don't deny there's a lot of hue and cry from a public perspective. But my lady, if you look at the charge the accused persons are facing, it's not really that earth-shaking as everybody was made to believe. That's why I said it's more of a whimper than a roar.
40 million euros, by any standard, is an earth-shaking amount. It runs into billions. And for my learned friend to diminish that, calling it a whimper, I think it's completely missed the point.
Ndugu hao wa Kamani walikanusha mashtaka ya kutekeleza uhalifu wa kiuchumi na ulaghai na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 pesa taslimu kila mmoja au dhamana ya shilingi milioni 20 kila mmoja na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Lakini ombi la kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko la kutaka watatu hao wasalimishe hati zao za kusafiri mahakamani na wazuiwe kutoka nje ya nchi lilizua nipe nikupe ya kisheria.
And related to that, that they should not depart from the jurisdiction of this court unless and until special authorization has been sought and granted by this court.
But my lady, considering everything in totality, I think they are facing basically, although they are of economic crime, I think they are more of small felony rather than a grand offense. So my lady, we need to take that into scale when we are weighing the rights of the accused persons.
Kesi ya jamaa hao wa familia ya Kamani pamoja na washukiwa wengine 7 walioshtakiwa hapo jana, wakiwemo aliyekuwa waziri wa fedha na seneta wa Kisii Chris Obure na waliokuwa makatibu wa wizara Sami Kyungu, Joseph Magari na Dave Mwangi, itatajwa tarehe 18 mwezi huu. Tume ya kukabiliana na ufisadi nchini inatumai kuwa kushtakiwa kwa jamaa wa familia ya Kamani na washukiwa wengine 7 kutakitegua kitendawili cha kashfa ya Anglo Leasing, lakini la mno ni jinsi mabilioni ya pesa za wananchi zilizoporwa kupitia kwa utoaji wa zabuni kwa kampuni gushi zitarejeshwa katika mifuko ya Wakenya. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.